Ajenda kuu ya kikao cha leo ni kupitia na kujadili utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa kipindi cha kuanzia Julai 2022 hadi Disemba 2022. Mahakama ya Tanzania imefanya maboresho ya makusudi kutoka kutumia TEHAMA kama nyenzo ya kusambaza taarifa au habari mpaka kuifanya TEHAMA kuwa nyenzo muhimu katika utendaji wa kazi za kila siku za mahakama. Maboresho makubwa yanayoendelea ndani ya mahakama yawe vile vile ni chachu kwa sekretariat ya tume kuwezesha kazi za sekretariat za tume na za tume vile vile ziweze kutumia TEHAMA katika shughuli zao za kila siku, kwa mfano katika utunzaji wa kumbukumbu, taarifa na katika mikutano ya tume na mikutano ya kamati za tume, ili zipunguze na kuondoa kabisa matumizi ya karatasi na vile vile kuziba pengo la mapungufu ya watumishi. Watumishi katika secretariat ni lazima tuwe wabunifu, creativity na innovative katika kazi zetu za kuiwezesha Tume ya Utumishi wa Mahakama kutimiza wajibu wake wa kikatiba na wa kisheria. Ubunifu ni lazima ujengwe kutokana na misingi imara ya uelewa kwa kina vifungu vya katiba, vifungu vya sera, sheria, kanuni mbalimbali na miongozo mbalimbali ambayo hutolewa na tume. Tume ya Utumishi wa Mahakama imepewa jukumu la kikatiba la kusimamia maadili na nidhamu, na hapana shaka yoyote kuwa matarajio ya Tume ya Utumishi wa Mahakama ni kuwa wafanyakazi wa Secretariat ya Tume ya Utumishi wa Mahakama watakuwa na maadili na nidhamu isiyotiwa shaka yoyote. Sheria ya Usimamizi wa Mahakama, sheria namba 4 2011, imesheheni vifungu kadhaa ambavyo vinasisitiza umuhimu wa kutunza siri za ofisi. Ni kujiandaa kisaikolojia kuhamia jiji la Dodoma mwezi Julai mwaka huu. Ndugu Mwenyekiti, nina imani kubwa kwamba mkutano huu wa Baraza la Wafanyakazi wa Tume ya Utumishi wa Mahakama utatumika kujadili malengo na mipango ya taasisi. Tija na maslahi lazima viwe na uwiano ili kuwe na matokeo ya utendaji kazi bora unaolenga kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi tunaowahudumia. Ndugu Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, sasa natamka kuwa baraza hili limezinduliwa rasmi na mkutano wa Baraza la Wafanyakazi wa Tume ya Utumishi wa Mahakama umefunguliwa. Ninawatakia mkutano mwema.
Kikao hiki ni cha kisheria na wale wajumbe wa baraza ndio hasa ambao wanaangalia mafanikio, changamoto na mipango kwa ajili ya taasisi yote kama ilivyo Tume ya Utumishi wa Mahakama. Tume ya Utumishi wa Mahakama pamoja na mambo mengine kikatiba inasimamia utendaji wa watumishi wote wa mahakama, wale ambao tunasema ni wa kihakimu, yani judicial, na wale ambao ni wa kawaida, non judicial. Sasa tunapozungumzia masuala ya mafanikio ni kwamba Tume ya Utumishi wa Mahakama pia imefanikiwa kuboresha masuala ya usimamizi wa maadili. Tume hii inakuwa na makamishna ambao mwenyekiti wao ni Jaji Mkuu wa Tanzania, kwamba kwa kweli yapo mafanikio makubwa sana. Ushirikiano wa wenye viti wa kamati za maadili katika ngazi ya mkoa, ambapo ni mwenyekiti wake ni mkuu wa mkoa, na kwenye ngazi ya wilaya ni mkuu wa wilaya, kisheria kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana. Lazima nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru sana. Kwa tumekwenda katika ziara hizo mbalimbali na imeonekana dhahiri shahiri kwamba mafanikio yamekuwa ni makubwa. Swala la rushwa kwa mfano ni swala la kimaadili ambalo tunaamini kwamba Tume ya Utumishi wa Mahakama linalisimamia vizuri. Tutatoa pia mafunzo ya kuwawezesha watumishi wetu waweze kuwa na ule utamaduni wa kibunifu. Baraza hili pia linaangalia na yale mahitaji na changamoto na mpango mkakati wa tume, na lengo letu kwa kweli ni kuendelea kuboresha utoaji wa huduma kimkakati ili tuweze kuwahudumia Watanzania vizuri katika mnyororo wa kupata haki.
Kama TUGHE tunafarijika sana kushiriki vikao vya namna hii, na tunashukuru na tunaipongeza tume kwa kufanya kikao cha namna hii kwa mujibu wa sheria, na hasa tunaipongeza kwa sababu kimekuwa kikibadilika mara kwa mara kadiri kinachofanyika, Ndivyo naona improvement ya ushirikishwaji wa watumishi mara pa kazi. Yapo mambo tunazungumzia kwenye mengi kwenye baraza. Kiacha ushirikishwaji kwa mujibu wa sheria, lakini tunapata nafasi ya kupeana maelekezo na mafunzo. Kama mahakama, nimefurahi kuona Jaji Mkuu pia anasisitiza swala la maadili ya watumishi wa mahakama, na kama mwakilishi wa TUGHE ni furahi kwa sababu mnapoongelea maadili ya watumishi wa mahakama yakizingatiwa vema, sisi kama TUGHE inatupa nafasi ya kuwapa nafasi watumishi wafanye kazi baada ya kuingia kwenye migogoro kati yao na watumishi, na hivyo kuwapa nafasi watumishi wafanye kazi kwa muda mrefu na kutowaondoa kazini. Lazima tuzingatie watumishi wanatunzwa kwa muda mrefu, wanafundishwa kwa muda mrefu. Anapopoteza kazi yake kwa sababu ya swala la kimaadili ambayo inaepukika, ni tunaona kama ni uzembe uliopo kazini. Kwa hiyo kusisitiza maadili mara pa kazi, ufanyaji wa kazi mara pa kazi, kuleta tija mara pa kazi, inamfanya kiongozi wetu au mwanachama wetu aweze kuepukana na migogoro inayoepukana kati ya mtumishi na mwajiri, na yeye anajikita zaidi kwenye swala la uzalishaji baada ya kutibu migogoro.